Konde boy, Konde boy, Konde boy. Mama, mama. Ehe. Konde anaingia kwa Wolper. Anaingia kwa baba watoto wa zawadi jamani.
Ibra.
Kidogo hivi, waandishi habari tulieni hapo. Achukua matukio. Hapa ukuta! Ukuta! Shobo, weka ukuta huko mwisho. Tulia ndio kwa.
Hamna mtu
Shobo!
Yusko!
Chambo, chambo, mwambie Shobo ageuke kule. Tosha! Tosha! Hivyo hivyo wewe, wachambue.
Yusko!
Shobo.
Vitenge vikali vya Mnyamwezi. Ni upendo wa dhati ambao hujawahi kutokea. 2020 wasanii kukutana sehemu moja na kuja katika viwanja hivi vya Sabasaba. Mnyamwezi, unajisikiaje kwanza? Au sio? Mambo yanaenda
Taratibu. Rudisha nyuma, rudisha nyuma. Toa.
Kwa sababu tunajaribu kumuunga mkono mjasiriamali. Safi sana, shukrani sana. Meneja na kushika vitenge kwa upendo kabisa.
Wewe unaona mtonyo kama wote. Mtonyo kama wote.
Asanteni. Hapa. Hello.
Una lolote la kusema? Harmonize ametembelea kwenye banda lako leo.
Yeah, ni support. Naona amekuja kumsupport vitenge, amekuja kununua vitenge. Support nzuri, so
Wewe na Harmonize hamjawahi kuwa na tofauti toka mmetarakiana, mmeachana?
No, tulishawahi kuwa na tofauti. Yeah, tulishawahi kuwa na tofauti. Lakini hapa katikati tuna kama ni muda mrefu sasa tunasapotiana kwenye kazi, kwenye nini, so we are okay. Yeah.
Na sasa hivi bila shaka kuna deal zaidi mtaendelea kufanya pamoja.
Yeah, kazi tutafanya pamoja kazi nyingi kwa sababu yeye ni mtu wa kazi na mimi ni mtu wa kazi. Umeona kaja kumnunulia bibie vitenge hapa, nafikiri na mama mkwe pia wa zamani. Kwa hiyo fresh, si unajua? Yeah.
Nini cha pekee kwenu mna bondi sana yani kwa muda mrefu mpaka sasa hivi?
Hamna, tulikuwa tu, I mean, bondi yetu ni kwa sababu yeye ananijua na mimi namjua. Lakini pia nafikiri kwa kuwa ni mtu ambaye nilimkubali kuanzia mwanzo, tulikubaliana hivyo, yani tuna bondi tu. Tushajaribu kuwa ma haters, tushachukiana lakini imeshindikana. So tuko hivyo tunaendelea. Ni marafiki wa kawaida hivyo. Yeah.